Bado tunajisikia nguvu na faraja kwamba ndugu zetu mmetunga mkono na kutupa sapoti kubwa sana. Lakini pia nashukuru sana kiongozi wetu kwa mawaidha mazuri ambayo umetupatia. Lakini pia niwaletee salamu nzuri hasa familia kwamba serikali imesikia kilio cha familia hasa kuhusiana na nyumba. Na hivyo serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imeazimia na kuamua kujenga nyumba ya vyumba vinne katika kiwanja ambacho marehemu amekiacha. Niwaombe basi kwa wale wote ambao wataguswa kwa namna yoyote wajumuike pamoja na serikali kuhakikisha kwamba familia ya marehemu tunaiacha katika hali njema. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tatu ama kukumbushana, hususan tunapofika hatua ya mwisho kama hii ya kumweka mwenzetu. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inatosha kwamba mauti yawe ni waadhi, ilikuwa hakuna haja ya kuonyana, hakuna haja ya kukumbushana, tutende mazuri tuache mabaya. Kila mmoja atakapokuwa anakaa pembeni akafikiria safari kama hii, yeye mwenyewe automatic anaweza kujiepusha na yale yasiyokubalika kwa Mwenyezi Mungu, akatenda yale yanayokubalika na Mwenyezi Mungu. Lakini kawaida ya mwanadamu kughafilika, hata kwenye msiba kama huu anaweza akasahau kilichomleta ni nini, akawa anazungumza habari nyingine ambazo haziko katika huu msiba. Ndio maana tunakumbushana wakati baada ya wakati, saa baada ya saa, dakika baada ya dakika. Ndugu zangu, safari hii hakuna ambaye anashaka nayo kwamba ataisafiri. Hakuna katika sisi hata mmoja. Uwe una dini, usiwe na dini, uwe na imani, usiwe na imani, uwe mweusi, uwe mweupe, safari hii ni lazima uweze kuipita.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.